Mwisho kabisa wa video akatoa rai na msimamo wake kama mshia na msimamo wa mashia kwa mujibu wa maneno ya al-Imamu Muhammadul Baqir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na majlis ya pili ikiwa ni raddi kwa Shia Golo Bwana Hussein ambaye amejitokeza kuja kupinga jambo ambalo kwamba halina shaka juu ya ukweli wake kwamba mashia wanahalalisha kitendo cha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Akajaribu kupinga, na jambo hili lilikuwa liko wazi, yani kuonesha kwamba wao mashia wanahalalisha jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Lilikuwa liko wazi kwenye klipu ya shekhe wao Jalala. Na ndiyo maana kila aliyesikiliza klipu hiyo hakuwa na shaka kwamba huyo shekhe huyo anaonesha wazi kwamba wao ni halali kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Sasa ndo akajitokeza huyo kijana akajaribu kupinga hili, aonesha kwamba wao mashia msimamo wao ni kwamba si halali kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Sasa mmefahamu katika majlisi ya kwanza iliyopita kwamba hili jambo halina shaka kwamba mashia wanahalalisha jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Tumeliona hilo katika majlis ya kwanza, na katika majlisi hii ya pili nitakokoteza juu ya hilo, yani nazidi kuthibitisha na kutia mkazo na kuweka ushahidi usiokuwa na shaka kwamba mashia wanahalalisha jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Kisha katika majlisi ya tatu na kuendelea insha Allahu taala nitakuja kuzijibu zile shubuhati ambazo amezileta huyu kijana na shekhe wake, wakadai kwamba hata baadhi ya wanawachuoni wa Ahli Sunna wamehalalisha jambo hilo. Kwa hakika ni kwamba ni jambo ambalo kwamba halina shaka kama nilivyotangulia kusema kwamba mashia wanahalalisha jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Na hili jambo kwa mashia kwa mujibu wa dini yao na itikadi yao ni jambo ambalo kwamba ni halali kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa riwaya zao wao ambazo kwao ni sheria, kwao ni sheria. Riwaya za maimamu wao zikithibiti zinakuwa ni sheria katika dini yao, haifai kumpinga imamu kwao wao. Kumpinga imamu ni sawa na kumpinga mtume, ni sawa na kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoeleza hilo katika majlis iliyopita. Ukimsikiliza Bwana Jalala utaona kwamba maelezo yake yako wazi, anaonesha wazi kwamba Qur'ani haijaharamisha kitendo cha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, bali anaonesha wazi Bwana Jalala kwamba Qur'ani inaonesha kwamba ni halali kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Sawa? Na ndiyo maana akasema kwamba Kama ni kutuhumiwa, wasituhumiwe mashia, bali ituhumiwe Qur'ani na lugha ya Kiarabu. Maana yake nini maelezo haya? Maana yake ni kwamba yeye anaona kwamba Qur'ani haijaharamisha jambo hili, bali Qur'ani imehalalisha, uwazi wa Qur'ani. Japo si kweli maelezo haya, sawa? Na ndio ukimsikiliza utaona alipoisoma aya nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, akasema hapo pana tafsiri tatu. Akataja tafsiri ya kwanza na ya pili. Tafsiri ya tatu akasema kwamba aya hiyo inamaanisha na kuonesha mahala popote mwaruhusiwa kuwaingilia hao wanawake, iwe ni puani, iwe ni kichwani, iwe ni yani popote pale, iwe ni mbele, iwe ni nyuma. Sawa?
Tafsiri ya tatu ni haithuma, sehemu. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Haithuma shi'tum, sehemu yoyote mpendayo, masikioni, kichwa, ndiyo maana ya haithuma, puani. Kwa sasa anayekuja akawatuhumu mashia aituhumu Qur'an.
Na akasema kwamba wasituhumiwe mashia katika hilo, kama ni kutuhumiwa ituhumiwe Qur'ani na lugha ya Kiarabu. Lakini pia akasema wazi, akasema ndiyo maana huwezi kuharamisha jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile kwa kutumia aya hiyo, kwa sababu aya hiyo ni mujmal. Yani aya hiyo imezungumza kiujumla, inaonyesha inaruhusiwa kumwingilia mwanamke mahala popote unapopataka.
Na ndiyo maana aya huwezi ukaitumia kuharamishia kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Huwezi ukatumia aya hii kwa sababu aya ni mujmal.
Maelezo yake hapa mbona yako wazi kwa kila mtu mwenye akili zake timamu. Maelezo yako wazi kuonesha kwamba huyu shekhe anaonesha wazi kwamba wao wanaona kwamba Qur'ani haijaharamisha kitendo cha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, bali inaonesha kwamba ni halali. Haya maelezo yako wazi kabisa. Subhanallah. Sasa Bwana Jalala akajaribu kuwazuga watu, akajaribu kuwazuga na kuwadanganya, akidhani kwamba watu ni wajinga, akidhani kwamba watu hawajasoma vitabu vyao na kuangalia riwaya zao. Mwishoni akasema kwamba ukirudi si kwa mashia kwamba Imamu Al-Baqir alipoulizwa kuhusu jambo hili kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, akasema inna ahlu baitin la naf'alu dhalika, sisi ni ahlul baiti hatufanyi hivyo.
Nataka nimalizie hapa. Hao mashia wanaotuhumiwa, Al-Imamu Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi, alipoulizwa swali kuhusu masala haya, akaulizwa na nyinyi mnafanya? Akasema sisi ni ahlul bait la nafalu dhalika, sisi ni hatufanyi hayo mambo.
Hapa ndipo alipomalizia Bwana Jalala, akafunga funga maneno, yani akidhani kwamba watu ni wajinga ambao hawajui vitabu vyao, hawajui riwaya zao. Subhanallah. Sasa ukiangalia katika haya maelezo aliyodai kwamba ni maelezo ya imamu wao Al-Baqir, utaona kwamba ndani yake hakuna kuharamisha, hakuna kuharamisha katika haya maelezo. Yeye amesema tu kwamba sisi hatufanyi, Sawa? Na niliwasomea riwaya katika majlisi ya kwanza ya imamu wao akionyesha kwamba hiki kitendo ni halali kwa mwanaume, yani mwanaume ni halali kumuingilia mke wake nyuma ya maumbile. Sawa? Isipokuwa tu kwamba eti wao hawafanyi tu hivyo, yani kwa maana kwa sababu wao hawapendi tu, lakini sio kwamba hawafanyi kwa sababu ni haramu. Hawafanyi tu kwa sababu wao hawapendi, lakini asli ni halali kwao wao. Kwa hiyo ina maana Bwana Jalala anadhani kwamba watu ni wajinga. Sasa maelezo yake yalikuwa yanaashiria kwamba tukirejea kwenye riwaya zao za Kishia, eti ndio utakuta kwamba kuna maelezo ya kwamba ni haramu kitendo hicho, jambo ambalo sio kweli. Ukweli ni kwamba kuna riwaya zao ziko nyingi sana zinazoonesha kwamba maimamu wao wanaeleza kwamba ni halali kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Na riwaya za maimamu wao kwao wao Mashia ni sheria, ni wahai, ni ufunuo. Imamu akisema hayo maneno, hayo ndiyo maneno ya Mtume na ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa maana haifai kuyapinga maneno hayo, inakuwa ni sheria kwao wao Mashia. Tumeelewana? Haya nitarejelea tena baada ya kusoma riwaya. Sasa tukirejea katika riwaya zao katika vitabu vyao Mashia, tunakuta kuna riwaya saba. Kuna riwaya saba za maimamu wao, riwaya ambazo kwao wao Mashia ni sheria, ni ufunuo, zinaeleza wazi kwamba ni halali mwanaume kumuingilia mwanamke kinyume na maumbile. Kwa hiyo mnakuwa mmepata jawabu kwamba kumbe kwa wao Mashia katika dini yao jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni halali, yani kwao ni sheria. Naudhu billahi min dhalik. Ukirejea kwenye kitabu chao cha Kishia Alistibsar, kitabu Alistibsar cha mwanachuoni maarufu ajulikana kama Sheikh Taifa At-Tusi, katika juzuu ya pili, katika juzuu ya tatu ukurasa wa 597 katika chapa ya Muassasatul A'lami Beirut, Lubnan. Huyu bwana mwanachuoni wao huyu wa Kishia ameweka mlango maalum, ameweka mlango maalum akizungumzia uhalali wa kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, na ndani ya mlango huo ametaja riwaya saba ambazo ni kutoka kwa maimamu wao zikisema wazi na kuonesha kwamba ni halali kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Subhanallah. Anasema mwanachuoni wao At-Tusi, babu itiyani nisai fi ma duna alfarj, mlango wenye kuelezea suala zima la kuwaingilia wanawake katika utupu ambao sio utupu wa mbele, yani katika tupu ya nyuma. Riwaya ya kwanza anasema Ahmad ibn Muhammadin ibn Isa ana Ali ibn Asbat an Muhammad ibn Humran an Abdullah ibn Abi Ya'fur qala sa'altu Aba Abdullah alayhi salam an ar-rajul ya'ti al-mar'ata fi duburiha qala la ba'sa, la ba'sa idha radiyat. Hii ni riwaya ya kwanza, imekwenda sanadi yake mpaka kwa Abi Ya'fur. Anasema nilimuuliza Imamu Abu Abdillahi alayhi salam kuhusu mwanaume je, afaa kumuingilia mke wake nyuma? Qala, imamu akasema la ba'as, hakuna tatizo, hakuna ubaya katika hilo, hakuna ubaya katika hilo wala hakuna shida. Idha radiyat, pindi Mwanamke huyo atakaporidhia tendo hilo. Naudhu billahi min dhalik. Hii ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili, At-Tusi anasema Al-Husayn ibn Sa'id an ibn Abi Umair an Hafs ibn Suqa amman akhbarahu qala sa'altu Aba Abdillah alayhi salam an ar-rajul ya'ti ahlahu min khalfiha qala huwa ahadu al-ma'tayayn fihi al-ghusl. Riwaya ya pili ametaja sanadi sawa. Anaulizwa imamu wao Abu Abdillah alayhi salam kuhusu mwanaume ambaye anamuingilia mke wake au mwanamke nyuma kinyume na maumbile. Qala, kwamba imamu akasema huwa ahadul ma'tayaini, hiyo tupu ya nyuma ni moja ya sehemu mbili ambazo zinafaa kuendewa na kuingiliwa. Fihi alghuslu, katika hilo mwanaume akifanya hivyo akamwingilia mke wake kinyume na maumbile, basi anatakiwa aoge janaba. Hii ni riwaya ya pili. Riwaya ya tatu, At-Tusi anasema Ahmad ibn Muhammad ibn Isa ana Abd al-Malik ibn al-Husayn ibn Ali ibn Yaqtin an Musa ibn Abd al-Malik an rajulin qala sa'altu Aba al-Hasan ar-Ridha alayhi salam. Riwaya ya tatu, anaulizwa imamu wao Ar-Ridha alayhi salam an ityani ar-rajuli al-mar'ata min khalfiha fi duburiha, kwamba aliulizwa kuhusiana na mwanaume kumuingilia mke wake akiwa kwa nyuma, akapitisha dhakari yake kwenye tupu yake ya nyuma akaingiza huko. Vipi kuhusu jambo hili? Fakala, akasema imamu wao huyo akasema ahallatha ayatun fi kitabillahi ta'ala, hilo jambo limehalalishwa na aya katika kitabu cha Allah, qaumu Lut alayhi salam, kuhusiana na wale watu wa Lut, qaumu Lut, wale watu walikuwa watu wa Lut walikuwa wanaendeana wanaume kwa wanaume. Kuhusu ile aya ndio imehalalisha jambo hili kuingilia wanawake kinyume na maumbile. Haulai, aya yenyewe ni ile inayosema haulai banati hunna atharu lakum, kwamba wale wanaume Mwenyezi Mungu kwamba anasema, anasimulia wale watu wa Lut walipokuja, Nabii Lut akawa anawakemea wale watu wale wanaume, akawaambia haulai banati hunna atharu lakum, hawa hapa wanawake, hawa wanawake hawa ndio tahara kwenu nyinyi, sio kuingiliana nyinyi kwa nyinyi wanaume. Kwamba Imamu Ridha akasema wakad alima annahum la yuriduna alfarj, na kwa hakika Nabii Lut alitambua kwamba wao hawakuwa wakitaka tupu ya mbele kwa wanawake. Sawa. Kwa hiyo manake kwamba Imamu Ridha anaeleza kwamba hili jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni halali. Aya inayosema hunna atharu lakum, haulai banati hunna atharu lakum, imeihalalisha jambo hilo, kwamba eti wale watu wa Lut walipokatazwa wasiendeane wao kwa wao, Nabii Lut akawaambia waingilieni wanawake, hawa ndio tahara kwenu. Kwa hiyo Ar-Ridha eti kwamba anaonesha ina maana waliruhusiwa, yani kwa ilikuwa ni halali wawaingilie wanawake hata kinyume na maumbile. Naudhu billahi min dhalik. Hii ni riwaya ya tatu katika vitabu vya Mashia. Riwaya ya nne, At-Tusi anasema anhu an Faddala an al-Husayn ibn al-Jahmi an Hammad ibn Uthman qala sa'altu Aba Abdillah au akhbarani man sa'alahu 'an ar-rajuli ya'ti al-mar'ata fi dhalika al-mawdi'i wa fi al-bayti jama'atun. Hii ni riwaya ya nne, sawa, kwamba Hammad bin Uthman alimuuliza nani? Abu Abdillah ani rajuli ya'ti almar'ata fi dhalika almawdi, kuhusu mtu kumuingilia mwanamke katika ile sehemu ya nyuma, katika tupu yake ya nyuma. Wa fil baiti jama'atun, na hilo swali aliulizwa Imam hali ya kuwa ndani ya nyumba kwenye kikao kile kulikuwa na kikundi cha watu pia. Kwa nilimuuliza Imam, faqala li, Imamu akasema kuniambia, warafa sautahu, na akainua sauti yake, kwamba akasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, amesema mtume wa Allah, man kallafa mamlukahu ma la yutiqu falyabi'hu, atakayemkalifisha mamluki wake kwa kile asichokiweza amuuze. Thumma nadhara wujuha ahli albayt, kisha imamu akazitazama nyuso za wale watu walikuwa wamekaa katika nyumba ile, yani kulikuwa na kikundi cha watu pale mbele yake. Thumma asgha ilayya, kisha imamu akanisikilizisha mimi, yani huyu muulizaji ndo anasema, yeye aliuliza kwamba yafaa kumuingilia mwanamke nyuma, sawa, na hali ilikuwa kuna kikundi cha watu wengi. Sasa imamu alichokifanya anasema thumma asgha ilayya, kisha imamu akanisikilizisha mimi kwenye masikio yangu. Fakala, akasema la ba'sa bihi, hakuna tatizo, hakuna ubaya katika jambo hilo la kumuingilia mwanamke kinyume na maumbile. Hii ni riwaya ya nne. Sawa. Riwaya ya tano, At-Tusi anasema anhu an Muawiyah ibn Hukaym an Ahmad ibn Muhammad an Hammad ibn Uthman an Abdullah ibn Abi Ya'fur qal, imekwenda mpaka kwa Abdullah ibn Abi Ya'fur amesema sa'altu Aba Abdullah alayhi salam, nilimuuliza Imam Abu Abdullah alayhi salam an ar-rajuli ya'ti al-mar'ata fi duburiha, kuhusu mwanaume anayemuingilia mke wake nyuma kinyume na maumbile. Qala la ba'sa bihi, akasema imamu hakuna tatizo katika jambo hilo, hakuna ubaya, ni halali. Subhanallah. Riwaya ya sita, At-Tusi anasema anhu an Ali ibn al-Hakam qal sami'tu Safwana yaqul qultu lirridha alayhi salam. Safwan anasema nilisema kumwambia Imamu Ridha alayhi salam, inna rajulan min mawalika, hakika mtu mmoja katika vijana wako, amarani an as'alaka, ameniamrisha nikuulize, an mas'alatin, kuhusu mas'ala, fahabaka wastahya mink, akakuogopa, ameogopa na akaona haya kukuuliza wewe. Sawa. An yasalaka. Qala ma hiya, imamu akasema ni jambo gani hilo? Qala qultu, Safwan anasema nikasema, lirrajuli an ya'tiya imra'atahu fi duburiha, ni halali kwa mwanaume kumuingilia mke wake kinyume na maumbile? Qala na'am. Kwamba Imamu Ridha akasema ndiyo, dhalika lahu, hiyo tupu ya nyuma hiyo ni halali kwake yeye mwanaume amuingilie tu. Qala qultu, anasema nikasema, wa anta tafalu dhalika, je, na wewe unafanya hivyo Imam? Qala la, Imamu akasema hapana, inna la nafalu dhalika, sisi hatufanyi hivyo. Yani kwa maana yake wao hawapendi tu, lakini sio kwamba hawafanyi eti kwa sababu ni haram, halali kabisa, watu wengine wafanye tu. A'udhu billahi min dhalika. Hizi ndio riwaya za Mashia. Hiyo ni riwaya ya sita. Riwaya ya saba, akasema At-Tusi Muhammad ibn Ahmad ibn Yahya an Abi Ishaq an Uthman ibn Isa an Yunus ibn Ammar Qala qultu li Abi Abdillahi alayhi salam. Yunus ibn Ammar anasema nilisema kumwambia Imamu Abu Abdillahi alayhi salam, au li Abil Hasan alayhi salam, inni rubbama ataitu aljariyata min khalfiha, yani duburaha, hakika mimi huenda baadhi ya wakati namuingilia jari ya mjakazi wangu tupu yake, kwenye tupu yake ya nyuma. Watafazzaztu faja'altu ala nafsi in udtu ila imra'atin hakadha fa'alayya sadaqatun. Sasa yani nikawa najisikia vibaya juu ya hilo na nikajiwajibishia juu ya nafsi yangu kwamba nikirudia tena kwa mke wangu kufanya hivyo basi nitatoa sadaka dirham ya dirhamu moja. Waqad thaqula dhalika alayya, na kwa hakika limekuwa zito jambo hilo kwangu mimi. Qal, imamu akasema, unapata tabu ya nini bwana? Laisa alayka shay'un, hakuna juu yako chochote, yani wewe huwajibiki kutoa kafara wala sadaka juu ya hilo. Wadhalika laka, na hilo jambo hiyo tupu ya nyuma ya jari ya mjakazi wako ni halali kwako. Kwa hiyo usipate tabu, hauwajibiki kutoa sadaka wala kutoa kafara katika hilo. Hizi ni riwaya 7 ambazo amezitaja At-Tusi kwenye kitabu chake Al-Istibsar juzuu ya 3 ukurasa wa 597. Tumeelewana? Kwa riwaya za maimamu wanaoitakidiwa na Mashia ndio hizo riwaya kibao kabisa zinaonyesha kwamba ni halali mwanaume kumuingilia mke wake kinyume na maumbile. Sasa anapokuja huyu asiyejitambua, huyu bwana Huseni akaja kupinga, anapinga nini sasa? Anataka kuwafanya watu ni wajinga kwamba hawajui vitabu vyao, na wadanganya danganya watu kwamba Al-Baqiri amesema sisi ni ahlu baiti hatufanyi hivyo, ndo Mashia ndo. Acha ujinga wewe. Vitabu tunavifahamu bwana, riwaya zenu ndio hizo, na maneno ya maimamu kama tulivyotangulia kusema katika majlisi iliyopita kwenu nyinyi ni sheria, ni ufunuo, hayafai kupingwa. Sasa labda uje ubatilishe sasa itikadi ya Kishia, itikadi yenu, useme kuanzia sasa maimamu 12 hawajakingwa na makosa, maimamu 12 lazima wapingwe. Njoo. Lakini huwezi kulisema hilo, huwezi kulisema jambo hilo kwa sababu itikadi yenu Mashia ni kwamba maimamu wenu 12 ni sawa na mtume, maneno yao ni ufunuo, maneno yao ni wahi. La haula wala quwwata illa billah. Hili jambo ni halali kwenu nyinyi Mashia bwana, sio kwetu sisi ahlu sunnati wal jamaa. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.